Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyo kwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Mbele yetu hapo bwana amekaa Juma. Tumeona tupige naye story kidogo kwa sababu huyu naye kidogo anapitia mikasa mikasa mingi, majanga mengi kweli kweli. Ngoja tuongee naye hapa tuone inakuwaje. Inakuwaje bro?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Si, umeona hapo bwana mama mkwe anakuja kukuomba msamaha. Amekuja kukuomba msamaha hapo sasa. Vipi tunaona unamtoa baro unamkataa?
Kweli kaja mama mkwe kuomba msamaha hapa, kuomba msamaha kuhusu mwanae. Sijamtoa bado mama mkwe mwenyewe tu kakasirika kapaniki sababu msamaha sijakubali, ndio kama kuondoka kwa hasira mama mkwe pale. Kwa ulivyoona.
Inakuwaje kwaje mwanangu unakuwa mkaki hivi? Ile familia ulishtuka nini? Kwamba kuna nini kikubwa kilichokufanya ukaona kabisa mimi siwezi kuendelea tena kuwa na hii familia, bora nikae mbali nao?
Da, yani ndugu yangu, yani mpaka ile familia imetoka kwanza, anashukuru sana Mwenyezi Mungu yani. Ile familia bana ya kichawi, ile familia ni mambo ya kishirikina shirikina, kwa mpaka nimetoka nashukuru Mwenyezi Mungu sana ni. Ile familia mbaya sana ni.
Mambo ulikuwa unaona kama hutatoka hivi mle.
Ni sasa kila siku mikosi ni mama tatizo, mara kwa waganga, mara huku, mara hivi, mara hivi, mara pata matatizo kazini kwangu, mara nimekwenda polisi, familia ile pale imeniga sana mikosi ni. Ila mpaka sasa nimetoka bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana ni.
Mambo safi sasa.
Mambo safi sasa hivi, mambo safi sasa hivi, nimetulia, kazini fresh na mke wangu naishi naye fresh, mambo mazuri kabisa ni.
Haya, jambo shemeji lakini mwanangu, maana
Shemeji jambo mzima, mbona yupo shemeji jambo mzima ni. Mzima shemeji, afya fresh mzima, nikatulia shemeji. Yuko ndani kwa anatoa kitu huko.
Tunaambia bwana umerudi tena kwa salama. Hii kitu kidogo kimetushtua kwa sababu tunakumbuka miaka ya nyuma ile uliwahi kuwa na salama. Sasa tena tunaambiwa tena umerudi kwa salama.
Si kweli. Si kweli, haya maneno tu ya watu, lakini siku ikifika mtamjua. Mtamleta live mtamuona.
Sio salama kweli.
Sio maneno ya watu tu hao. Mtamjua tu, si maneno ombea tu. Siku ikifika utamjua, mtamuona tu yupo. Penning atakuja mtamuona tu ni. Mtaonyesha hadharani ni mtamuona.
Kwa kila kitu hadharani.
Kila kitu hadharani mtamuona, mtamjua tu ni. Mtoto mzuri mbichi mtamuona tu ni.
Hii wanavyokuja wanakufatafata kidogo, unaona kama inaweza katishia uhai wa ndoa yako, labda ndoa yako inaweza ikawa inayumba yumba kwa sababu labda mwanamke wako anaweza kuona kuna usumbufu hapa na pale.
Kwenye ndoa yangu usumbufu kuyumba yumba haitatokea. Kwanza namshukuru sana dadangu Latifa, kanipigania, kanipambania mpaka sasa hivi, na huyu mke wangu niliomuoa sasa hivi dadangu Latifa anampenda sana wifi yake. Kwa hiyo mimi mama Khadija hawezi kunisumbua. Hawezi Khadija hawezi kunisumbua, so dadangu Latifa mimi namkubali na mamangu namkubali yani. Mimi hawezi kunisumbua na mambo ya chochawi. Sasa hivi hawezi kunisumbua. Wanisumbua kabisa yani, hawezi kunisumbua ni kabisa ni.
Ila hivyo wanavyokuja huoni kama wanatishia kwamba wanaweza kukuloga wewe, inawezekana wasikuloge wakamloga mkeo.
Hilo linawezekana kwa binadamu, ila sasa ujue si binadamu bwana, tuna mambo mengi. Wao kama wanatishia tishia hivyo, basi mimi nitajua nifanyeje yani. Na swali lingine nitamwacha hata Mwenyezi Mungu tujue tunafanyeje.
Aise, kidogo tunakuwa tunapata wasiwasi kwa sababu wanavyoanza kusema oh, liwalo na liwe litakalotokea mimi nisipewe lawama, sijui anakuwa anamaanisha nini.
Wale si wanamaanisha na mambo yao kishirikina na mwanae huko. Naona bwana anaamua kushirikina na mwanae. Na mimi ninapotoka hapa ni lazima ujumbe huu nikampe dadangu Latifa, nikampe na mamangu mzazi yule. Nikamwambia sasa mimi wale pale ndio kila kitu nawategemea ndugu zangu wale yani. Na dadangu Latifa ndio namkubali yani. Hisi kanipiga mikwala hapa na ujumbe zima nikampe dadangu Latifa na alifanyia kazi. Bana mimi mama mkwe kaja kuniomba msamaha na nimekataa mimi, kanipiga mikwala, kanipiga hivi na hivi na hivi hivi na hivi. Lazima niombe dadangu Latifa ni.
Mtu anaweza kawa anashangazwa kidogo kwamba wewe umepitia nini mpaka ukafika sehemu ukakata tamaa ukasema sasa mimi na Khadija kuisha, japokuwa tumezaa tuna mtoto tuna nini, lakini kuisha.
Bwana nimepitia mengi sana bwana, nimepitia mengi. Umeona bwana, nimepitia mengi, nimepitia mambo kama unaona kile zamani kipindi kile mara mambo ya misukule, mara mambo mengi, mama mkwe na vitu vya ajabu ajabu, mama mkwe wangu kanifanyia vitu vya ajabu ajabu, misukosuko nini, mikosi, nuksi. Umeona bwana, sasa kila jambo lina mwisho wake bwana. Sasa mimi nimeamua bwana, bora niwe ndio mwisho niachane na nani na Khadija. Nitulie sasa hivi na maisha yangu bwana. Kwa hiyo yote ni changamoto ya maisha. Kwa kila jambo lina mwisho wake. Kwa hiyo mimi sasa hivi sasa naona Khadija nimeachana naye kabisa, sasa hivi na mke mpya.
Okay, labda tangu haya yaanze kutokea Khadija amewahi kukufuata yeye mwenyewe kabisa kwamba labda mume wangu haya mambo unanifanyia sio sahihi, labda usiniache usifanye nini?
Sasa hiko ndo swali zuri sasa. Cha ajabu sasa Khadija ameja kunifuata wala kuniomba msamaha. Khadija akatoka hapa akapitia kwa mama yake. Mama yake ndo akaja kuniomba mimi msamaha. Khadija kama kweli mimi ananipenda, anasema usiku halali kama sema mama yake. Kwa nini asije Khadija mwenyewe kuniomba mimi msamaha? Au angekuja Khadija na mama yake ningeona hapa aje kuomba msamaha, lakini kaja mama yake mwenyewe kuomba msamaha. Umeona bwana, kisa mimi hata akiniomba msamaha Khadija, hata akiniomba msamaha mama yake, mimi haiwezekani, mimi tayari na mke mwingine. Umeona bwana?
Japo anasema sisi Waislamu tunaweza kutoa wanawake wawili, lakini hata nitaoa wa pili, nitaoa mwingine bwana, sio yule tena. Yaani nirudi kwenye matatizo. Swala haiwezekani kabisa nilo. Nasonga mbele yani.
Yaani unaona kweli kweli ulikuwa kwenye, yani ni kama ulikuwa kwenye kifungo kabisa, yani hutaki kabisa.
Hiki ni kifungo, ilikuwa ni kifungo. Wewe mwana hata ukikuweka siku unapata matatizo, mara polisi, mara hivi ndoto za ajabu, mara simu soma skuli, mara hivi, mara mambo hivi, ungekubali ungeweza? Mtu singeweza, ni kwa lazima ongelee maisha mengine. Yaani ongelee maisha mengine, mambo yanyoke. Ila sasa Khadija na mamake wacha baki na maisha yao, ile familia ni ya kichauchau ya matatizo ya mikosi. Au umemsikia eti mama mkwe anasema watu mimi Khadija namtafutia mwanaume mwingine. Wewe mwana mtu akatafuta mwanaume.
Ndio.
So hiyo swala inawezekana kweli?
Sio kitu kigumu.
Mimi mwenyewe dada zangu namtafutia mwanamke. Huyu mwanamke ndio sasa hivi nimtafuta mwenyewe, ndio ikapewa kwa ndugu zangu wakamtambua mpaka nikafunga naye ndoa. Sasa unaona bwana, ndio hivyo.
Na sasa yeye anatishia kwamba yeye atamtafutia Khadija mwanaume mwingine.
Amtafutie tu na mwanaume atakayempata kazi anayo. Mwanza kwenda kumlimisha huko. Ile familia kiboko, familia matatizo nuksi, mambo kibao. Tunaenda kumlimisha huko, atajita mwanaume huyo. Ila mimi nipo, ila nashukuru Mungu mwanangu bado, sasa mwanangu yupo kule kwa mama mkwe kule. Basi mwanangu mtoka namjali, tunatoka napeleka huduma kama kawaida ndogo ndogo ni.
Huyu wife wa sasa hivi vipi naye hana haya mambo mambo kweli? Maanake sisi tukawa tunaongea hivi kumbe ukawa umeingia tena chaka lingine.
Amna, yani ndio kijeshi kanyege mkojo. Swali haiwezekani kabisa. Huyu katulia. Huyu katulia, katulia, kwanza katulia na swali na iko fashion. Mtamjua, mtamuona tu. Najua mna haraka sana kuja kumuona. Mtamuona na mtamtambua tu. Siku mbili hizi mtamjua.
Tunatamani zaidi kumuona kwa sababu tunaposikia kwamba inawezekana ni Salama, hapo ndo tunapata kimwemwe tuone je, ni mtu wa kawaida au ni Salama kweli?
Awe Salama awe nani, nyinyi mtamjua tu. Yaani watu waache haraka haraka, waache umbea, mtamjua na mtamuona, mtamjua. Siku mbili hizi tu. Awe Salama awe nani, au maneno kwa mtamjua tu. Sio Salama nini? Yuko nitafanya surprise moja tu mtamuona.
Kwa nini watu wanahisia labda ni Salama?
Watu wanahisia tu kama Salama, sababu kuna siku moja uliona na Salama tupiga story. Kwa hiyo sasa hujamjua bado kama Salama kama nani. Ila baadhi ya watu wanajua ni kama mamangu Latifa, ukimuuliza dadangu atakwambia anamjua wifi yake.
Okay. Sasa labda unampa ujumbe gani mama mkwe ili apate kukuelewa kidogo? Unampa ujumbe gani?
Mama mkwe ujumbe nampa bwana. Yeye apambane na hali yake tu. Mimi niache na maisha yangu, asiniharibie kabisa maisha yangu, apambane na hali yake tu. Na hivyo vitisho aliolipa hivyo, mimi lote kunikuta hilo, ndio maana nikitoka hapa nikamwambia dadangu na mamangu, yule alipiga vitisho, yule bwana anasema kaokoka, yule hajaokoka. Yule saa nyingine mambo yake yale kiwizard anaendelea nao kimya kimya kimya. Kwa mimi bwana nipo. Kwa lolote kunikuta mimi nitawajibika nalo, nitapambana naye yeye mwenyewe mama mkwe wangu. Kwa hiyo naomba alisikie, nitalifanyia kazi.
Siku hizi nyumbani hapa utokitoki sana, manake leo ndo tunakukuta hapa, lakini muda mwingine tukija hatukukuti kabisa.
Huwa singe sinapeleka biashara mikoani huko, na sasa sina uzalaba napeleka biashara mkoani huko. Ila mimi nipo kama leo nipo. Mbona bwana hapa kidogo nataka swali kama unavyosikia sana, nataka swali kidogo. Ila mimi nipo. Hata siku mbili ukimtembelea mtanikuta nipo.
Wachawi bwana, wachawi bwana, kumbe wana nuksi. Sasa walikuwa yani walikuwa nakuloga kabisa, ni kama walikuwa nakutumikisha au tuseme walikuwa wanafanya nini?
Wachawi wana nguvu, wana nguvu. Yaani huwezi amini. Yaani walikuwa wananitumikisha vitu vya ajabu, yani walikuwa wananichezea. Yaani unaweza kushangaa unatembea kumbe sio wewe. Wachawi wanaweza juu. Umeona bwana, yani mpaka masongo ya biashara wananilibiani. Umeona bwana? Sometimes mimi nilikuwa natoka hapa nenda kula kwa mama, kwa Marija kwa mama kwangu. Lakini sasa hivi umeona sasa hivi, sasa nachukua biashara zangu, napeleka Mbeya, napeleka Iringa, narudi, natulia. Ila napata, maisha yangu yanaendelea. Ila wachawi sio watu wazuri kabisa. Yaani kama mtu ana imani za ana mambo ya kichawi yani, achana nao kabisa. Yaani wachawi wana maendeleo kabisa ni, hawana maendeleo sawa wachawi yani.
Na labda sasa unafikiri wanachong'ang'ania kwako wewe sasa hivi ni nini? Kwa nini wanakuja wanang'ang'ania ng'ang'ania, wanaendelea kukufuatilia fuatilia kwamba bwana tuendelee kuwa pamoja, wewe uendelee kumrudia Khadija? Labda wanachong'ang'ania kwako ni nini? Nini cha maana walichokisahau kwako?
Sijajua kwangu wamesahau nini. Sababu kama Khadija nimezaa naye sawa. Ila mimi unajua wachawi kitu kimoja. Wasivyo washona sasa huyu bwana Juma maisha yake mazuri, kaoa juzi juzi sasa hivi, ana hela, biashara yake vizuri. Sasa wale wanachotaka kufanya wao sasa labda waje kuchukua nyota yangu sasa waanze kuharibu tena upya ni wafanye kazi wao. Umeona bwana, sasa unaona inaweza kuwa ndio hivyo ni. Sasa unaona yani hicho ndio wachawi wanachokifanya hivyo. Yaani waone wewe unatangatanga hata upo upo tu, upo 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 tu. Wao ndio wanalizika kwa furaha. Sasa hicho wanachokingania ni. Sasa mimi wale wanadai na labda kwa ndai labda wanadai hizo talaka wanazotaka wao. Na nishamwambia mama mkwe hizo talaka Ijumaa nitoa kwenye swala nitaziandika, utazikuta talaka hizo. Au nitazipeleka mwenyewe, nitampa mshenga atazipeleka.
Okay, labda kwa Khadija unaweza kumpa ujumbe gani kama mtu aliyekuwa mke wako?
Kama Khadija mtu alikuwa mke wangu au mzazi mwenzangu, si ndio bwana?
Khadija asifuatishe mama yake, yeye atulie, atapata mchumba mzuri, ataolewa, basi ataendelea na maisha mengine. Mimi atabaki kwa kama mzazi mwenzangu yule. Hiyo kwa Khadija mke wangu atabaki kwa mzazi mwenzangu ni yeye. Story tupiga ndogo ndogo tu za kawaida kuhusu mtoto.
Unajua mpaka afya yake sasa imedhoofu.
Ni kweli si mawazo bana, mawazo je, hamna kitu kibaya kama ukiwaza mapenzi. Mapenzi bana yanaumiza sana, yani mapenzi yanaumiza, mapenzi yana dawa bwana. Kweli ni mawazo tu ya mapenzi. Kwa na mambo alikuwa anafanya mama yake sasa anajuta. Mbona bwana pale ndo anajuta pale. Ndio maana atakuja yeye kaona aibu. Kamtumia nani? Mama yake, kwa pale anajuta pale ni. Mbona bwana sasa anajuta, tayari mimi nishakata kamba, nipo kwingine na maisha mengine. Ya pale sana nagagwa hapa kwa unaona pale nagagwa ni kama vile mfumo uchawi nagagwa hata unapokwenda, oh Juma njoo tu, Juma tulia, usimrudie mwanangu, si hivi na hivi na hivi, ambapo mimi swala haiwezekani kabisa nilo. Kwa baki na maisha yao tu, ila huyo Khadija naye abaki na maisha yake.
Walikuchosha sana sana. Vipi maisha ya nyumbani kwa ujumla sasa wewe maisha yako labda? Hupati ile yani hupati yale matatizo matatizo kwamba labda unahisi kuna wanga wanakutembelea?
Kusema kweli siku mbili hizi hapa hizi sijapata matatizo yote, nalala vizuri, naamka vizuri, maisha yangu tunaenda vizuri, wala sijapata ndoto mbaya, wala sijapata hata mikosi yote. Unaona bwana, sasa sije kwa kauli ya mama mkwe wangu hapa hii aliyotoa hii, iko sasa ndio changamoto ikaanza tena upya hayo mambo hayo. Jazari kabla hatari wanasemaga bwana. Lazima mtu uwe makini bwana ndugu yangu bwana.
Mama mzazi, Mama Latifa anasemaje anapoona wewe sasa umeoa unaendelea na maisha yako uwafuatilie tena hao watu?
Mamangu mzazi Latifa kafurahi kwanza, kafurahi sana. Bwana kafurahi surprise nilomfanyia na ana shida mamangu, ana shida kabisa ni. Kwa kafurahi kalizika na mkwe mpya. Umeona ana shida mamangu.
Okay, bwana, asante kwa muda wako.
Nashukuru sana. Tutawasiliana tena.